Kocha mkuu wa timu ya taifa ya Tanzania Adel Amrouche siku ya leo ametangaza majina ya wachezaji 28 ambao wataunda kikosi cha timu ya taifa cha Tanzania ambacho kitacheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Sudani. Kwenye kikosi hicho jina la Feisal Salum Feitoto, mmoja ya nyota ambao wanasifika kiwango bora, lakini pia walikuwa ni mmoja wa wachezaji tegemezi sana kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania, lakini pia timu ya Dar es Salaam Young Africans wakati ule akichezea Yanga, lakini kwa wakati huu ambao pia anachezea Azam FC, Feisal Salum amekuwa mmoja wa wachezaji ambao ni tegemezi sana kwenye kikosi cha timu ya taifa, kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania, lakini pia kwenye timu yake ya Azam. Sasa kitu ambacho kimewashangaza wadau wengi zaidi wa soka ni kuona kuwa jina la Feisal Salum si sehemu ya wachezaji ambao wameorodheshwa ambao watajiunga na timu ya taifa ya Tanzania kwa ajili ya kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Sudan, ikizingatia pia kikosi hichi huenda ndo kikakipiga kwenye michuano ya Afcon mwakani Januari 2024 pale Ivory Coast. Majina hayo ni ya wachezaji 28 na yanahusisha wachezaji hawa. Yupo Beno Kakolanya kutoka Singida Big Stars, Metacha Mnata kutoka Dar es Salaam Young Africans, Ali Salim kutoka Simba Sport Club, Israel Mwenda kutoka Simba Sport Club, Abdurazak Hamza kutoka Super Sport ya Afrika Kusini, Nickson Kibabage kutoka Dar es Salaam Young Africans, Ibrahim Bacca kutoka Young Africans, Bakari Nondo Mwamnyeto kutoka Young Africans, Dickson Job kutoka Young Africans, Kibu Dennis kutoka Simba Sport Club, Mzamiru Yassin kutoka Simba Sport Club, Mudathir Yahya kutoka Young Africans, Abdul Suleiman Sopu kutoka Azam FC, Baraka Majogoro kutoka Chippa United ya Afrika Kusini, Abdul Malik Zakaria kutoka Namungo, George Mpole kutoka Sete FC Lupopo ya DRC Congo, Sospeter Bajana kutoka Azam FC, Nasoro Saad kutoka EF, Saidi Hamis kutoka FC Jadusi ya Serbia, Morris Abraham kutoka Spartak Sobu ya Serbia, Haji Mnoga kutoka Huddersfield Town ya Uingereza, Ben Strek kutoka Basford United ya Uingereza, Simon Msuva kutoka JS Kabylie ya Algeria, Novatus Miroshi kutoka Shakhtar Donetsk ya Ukraine, Mbwana Samatta kutoka PAOK ya Ugiriki, Abdi Banda kutoka Richards Bay ya Afrika Kusini, Himid Mao kutoka Tala'ea El Gaish ya Misri, pamoja na Clement Mzize kutoka Young Africans. Ukiangalia haya majina, baadhi ya nyota ambao wameondolewa kwenye kikosi hichi ni pamoja na Jonas Gerard Mkude, lakini pia nyota mwingine ambaye alikuwepo kwenye kikosi cha mwisho ambacho kilicheza mchezo wa kuwania kufuzu michezo ya Afcon kule nchini Algeria ni pamoja na John Raphael Bocco, hayupo kwenye kikosi hichi. Kwa hiyo sababu mbalimbali hazijatolewa ni kwa nini nyota hawa wameachwa. Pengine kwa upande wa Bocco labda ni wamemwacha kusudi aweze kujiandaa na michuano ya African Football League ambapo Simba Sports Club watacheza Oktoba 20 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini kwa upande wa Jonas Gerard Mkude haijaelezwa ni sababu gani ameondolewa kwenye kikosi hichi. Lakini kwa nyota ambaye analalamikiwa na watu wengi zaidi au wameona alikuwa na nia sababu ya kuwepo, ukizingatia kuwa mpaka sasa ameshafunga takriban magoli 4 kwenye mchezo ya ligi kuu soka Tanzania bara na ni mfungaji wa pili baada ya Jean Baleke ni Feisal Salum, na hayupo kwenye kikosi hichi. Pengine watu wengi wanazidi kuzua maswali mengi, labda amekuwa na ugomvi na kocha au kuna matatizo ambayo yanamuandama yeye mwenyewe, ndio maana labda hajaitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania. Wewe una maoni gani? Je, unadhani ulikuwa ni wakati sahihi kwa Feisal Salum kujumuishwa kwenye kikosi hichi kwa sababu ni mmoja wa wachezaji ambao wanacheza ligi ya ndani ambao wana kiwango bora zaidi? Dondosha comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe na kutufuata kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Tunatumia Scope Media TZ.